Umeelewa? Yaani sisi watu wa Simba tunakuwa kama comedy. Tunaleta comedy kwenye mpira. Lakini hii comedy itakuja kutuponza hapa. Leo hii mechi ilikuwa inaisha sare. Mwalimu alitake risk mechi na Pamba. Mechi na Pamba tayari unaenda tuko 9, unamtoa mtu unamuingiza tena Doumbia. Watu wanashangilia. Ukisema wewe unaonekana wewe mbaya. Tusiangalie huyu mchezaji ameletwa na nani. Tunachotakiwa tuiangalie maslahi ya timu. Si umeelewa? Yaani inatia uchungu, sisi tunaumia. Tunapoteza vyetu. Leo mimi hii 70,000 niloitumia hapa familia yangu ingekula siku ngapi? Lakini unakuja hapa unakuta mchezaji sawa anacheza anavyocheza, sisi tuna kazi yetu kushangilia. Lakini mwisho wa siku ingetoka sare, sasa tungekuwa tunatafutana hapa. Huku mbali kilomita karibu na 40 huku. Umeelewa? Unaweza gari usilione huku.
Raha.
Sawa. Lakini mwisho wa siku benchi la ufundi linatuangusha. Viongozi wanatakiwa waongee na mwalimu wao. Sawa, habari ya kutujaribia wachezaji hatutaki. Hii sio timu ya kuja kujaribisha wachezaji.
Ni mchezaji gani ambaye unaona
Doumbia. Umeelewa? Sio timu ya kuja kujaribisha wachezaji. Kashapewa mechi 4 zimemshinda kutupa kitu chochote, akae benchi. Tuanze na Mpanzu. Hii mechi kipindi cha kwanza kama angeanza Mpanzu tusingekuwa tunaongea habari ya goli moja hapo. Umeelewa?
Kiwepo?
Si umeelewa? Tusinge kwa tunazungumza swala goli moja hapa. Umeelewa? Yaani shida, unajua mechi inapoanza dakika 45 za kwanza ndio dakika za kutafuta magoli. Timu inakuwa Coast walikuwa wana relax, walikuwa wanajiamini wanaweza kucheza na Simba, wakawa wanafunguka. Umeelewa? Lakini kipindi cha pili umeona walivyocheza game tight. Ina maana wote wakawa wanacheza na wachezaji 8 nyuma. Wameacha watu wawili mbele. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wanazuia, ndio maana walikuwa wanacheza low block. Matokeo yake low block inakuwa ngumu kuifungua. Umeelewa? Na marefa wetu hawa sio marefa ambao wanaweza kufanya nini? Wakakupa kitu chochote. Tumeiona penalti ile. Penalti ya wazi kabisa. Kashafunika. Lakini amekuja amefanya, amefosiwa, ameitwa, ameenda akuja amefanya nini? Amekataa. Sasa tungekuwa tujapata lile goli. Hebu angalia beki Tule ndo anaenda kufunga goli. Fuadi wanafanya kitu gani? Kwa mwalimu afadhali aanze na nani? Mechi dakika 45 za kwanza tumepiga mechi na ni kona 15. Hakuna hata kichwa kimoja kilichoenda hata kugonga besela pale. Umeelewa? Kwa dakika 45 za kwanza ndio zitakuwa sisi tupate goli zaidi ya 2. Umeelewa? Lakini yote inasababishwa na benchi la ufundi. Kama yeye anafosiwa sawa na viongozi kwamba lazima mpange ule mtu au mkataba wako unazungumza lazima acheze, mkataba huu hatuitaki. Umeelewa? Ni afadhali akae benchi ajifunze kupitia benchi, lakini sio kujifunza kupitia kwenye pitch. Hii sio timu ya kuja kufanya nini, ya kutafuta experience kwa wachezaji. Umeelewa? Sisi tunachohitaji, tunahitaji mtu ambaye tayari ana experience aje kutupa kitu ndani ya nini? Ndani ya timu. Lakini kikubwa leo tungefanya masiala, mechi ilikuwa inaisha sare. Umeelewa?
Ni bora kocha akaanza na force number 9.
Yaani afadhali aanze na force namba 9, tushaona namba 9 hatuna. Sasa una force nini? Kwani mwaka jana tulicheza na nani?
Ismail Mgunda aliingia dakika za
Ismail Mgunda kaingia, Ismail Mgunda alichelewa kujiunga na timu. Bado hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu, na ndio maana mwalimu anaona ni afadhali aanze na nani? Aanze na Doumbia. Sasa ni afadhali akae na huyo Doumbia nje, tuanze na Mpanzu. Mpanzu angeanza hii mechi. Yaani mimi nakwambia tumekosa kabisa, ilikuwa goli 3 kipindi cha kwanza. Lakini nafasi nyingi zimekuwa created, yani kutokana na uzembe wa pale mbele tumeshindwa kupata nini magoli. Kwanza ni mzito. Sijamwona hata mpira mmoja aje achukue pembeni. Tulikuwa na Chris Mshimba Mugalu anakwenda pembeni, Kagera alikuwa anakwenda pembeni kulia, wanaingia ndani kina John Bocco, wote walikuwa wanacheza hivyo. Namba 9 lazima uende wide, kushoto au kulia, lakini namba 9 umekaa katikati tu. Tumia basi mwili wako vizuri, hata vichwa kupiga inashindikana.
Pengine Ismail Mgunda sasa na dakika chache ambazo amecheza, ni mchezaji wa namna gani umemuona Jimmy?
Mgunda kwa nilivyomwangalia dakika 10 alizoingia hizi za mwisho, tachi yake ya mwisho ndio alompa Mpanzu, ndio aloenda kufanya nini, ndio kusababisha penalti kule. Kwa hiyo unaona kabisa anacheza, anakuja, anafungua, anafanya nini? Anafunguka. Ndio namba 9 tunazozihitaji. Hebu kama anaweza anataka kuicheza na typical namba 9, afadhali aanze na Mgunda, lakini sio Doumbia. Asituletee comedy, yani hatuhitaji comedy kwenye timu yetu. Umeelewa?
Kilichokukera ni kuondoka na alama moja au Doumbia peke yake?
Hapana.
Ni kuondoka na goli moja au Doumbia peke yake?
Goli moja ni ushindi, isipokuwa tunaangalia kile kilichopatikana hapa ndani. Si umeelewa? Namba 9 alikuwa anaikaba timu. Si umeelewa? Namba 9 ndo anaikaba nini? Anaikaba timu. Sawa. Sisi hatuangalii mchezaji amekaba amesajiliwa na nani wala na tunachoangalia anatupa nini kwenye pitch basi. Simba sio timu ya kufanya nini, ya kusajili nini, ya kujaribisha wachezaji.
Sawa sawa. Bwana Chilambo, umeona man of the match.
Chilambo mimi nilitarajia kwa leo kwa kazi aliyoifanya. Hata kuanzia tangu tuko wapi, tuko mechi na Singida. Sawa, Chilambo anacheza, alicheza upande wa kushoto, mechi ya Singida alicheza kushukulia. Lakini alikuwa anacheza kama namba 6, tukawa tunacheza na back 3. Leo alikuwa amecheza upande wa kushoto, lakini alikuwa anacheza kama namba ngapi? Namba 6. Yaani leo amefanya kazi mbili kwa moja. Sawa, alikuwa kama Kagoma afu alikuwa kama nani?
Kama Mligo au kama Kibabage. Kwa kazi zote mbili anazifanya kwa wakati. Kwa amecheza namba 3 at the same time amecheza kama namba 6. Yule dogo kwa vizuri amestahili kupata man of the match. Na acha wana Simba wamjaza, wamemjaza mahela leo.
Mfumo wa mwalimu unauonaje? Leo namuona Chilambo ndani, Duchu ndani.
Chilambo leo namba 3 kulikuwa hakuna mtu.
Yes.
Na ndio maana akamweka kwa sababu yule ni volatile, ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kucheza nini, anacheza kulia. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza namba zote. Lakini namba 2 yake au ukimwona Chilambo anatumika namba 2 au namba 3, basi ujue anaongeza idadi ya viungo katikati. Yaani anavyocheza ni sawa sawa kama anavyocheza Chris Mudau au yule Modiba wa nini wa Mamelodi Sundowns. Huwa anacheza kama namba 2 wakiwa wanatumika kama nini, kama viungo. Alafu mabeki watatu wanakuwa wapi? Wanakuwa nyuma. Kwa hiyo ndio mfumo anaocheza naye, anacheza mwalimu. Ule ni mpira wa South Africa. Kacheza vizuri, yuko vizuri.
Kuna combination ya Oura, Libasse na Mpanzu unaiona?
Yuko vizuri. Yaani Oura, Mpanzu na nani na Libasse. Ndio maana nikakwambia kama tungelipata yani typical number 9 kikweli kweli, Simba ingekuwa ni timu ambayo inaogopeka sana.
Walishaji wapo, walaji hawapo.
Walishaji wapo nani na mlaji hayupo. Lakini walishaji wapo.
Mechi za kwanza mliondoka na red card, leo mmeondoka salama.
Da bwana, leo tunashukuru. Yaani leo mimi sasa hivi hapa naenda kula chips na kidali, leo hatujapata red card. Ingawa ilikuwa inatunyemelea. Yaani kama kuna mpango maalum wa kile kidude kutupa red card. Sema leo mwalimu mwamuzi ameona aibu. Akatoa kadi ya njano kama unakumbuka.
Kwamba leo naenda kula.
Sasa kweli wewe unatamani kwamba ukweli ni kweli yule mwamuzi alienda kuangalia kwa ajili ya kutoa yellow card. Sema mwamuzi wa leo kaona aibu. Na leo tungezaa nayo. Umeelewa? Lakini kiuhalisia ile alikuwa anatakiwa itoke red card. Lakini tunashukuru Mungu leo tumemaliza salama, tumetoka bila nini, bila red card.
Unaenda kula chips.
Leo naenda kula chips na kidali, hatujapata.
Kutoka hapa wana Simba natangazia wote. Kutoka hapa kwenda kuomba dua. Timu yoyote inaombea mabaya Simba toke kileleni ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu.
Timu yoyote?
Yaani tukitoka hapa kila mwana Simba tukafunge, tusali. Timu yoyote inatuomba sisi kutushusha juu ilaaniwe, ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe, ilaaniwe.
Wao wana ubora lakini.
Mimi simuongelee mtu.
Wao wana ubora.
Sisi tupo kileleni. Kwa kama anatuombea sisi tushuke, ulaaniwe, ushindwe katika jina la Yesu.
Ukimuona Simba Sports Club anaongoza ligi, basi ujue Young Africans hajacheza.
Shindwa pepo. Acheze hadi ashinde sasa, si hadi ashinde. Si hadi ashinde.
Kwani una mashaka na Young Africans?
Ah, si hadi ashinde.
Wewe una mashaka na Young Africans?
Sasa wewe unaona mechi ambazo anacheza Yanga, wewe unaangalia mpira, wewe si unaangalia mpira.
Hujanijibu swali.
Nisikilize, mpira unaangalia uangalia.
Wewe una mashaka na Young Africans?
Hey, listen to me, listen to me. Nisikilize kwa makini. Wewe mpira unaangalia hujaangalia?
Sawa.
Mechi hapa sisi zimefungwa zile video supporter. Nitajie mechi gani kichezwa tripu nyingi zinakuwa kwenda kwenye video supporter kama sio mechi za Simba. Mechi za Yanga juzi tumeangalia, hamna hata tukio moja mtu anaenda kwenye video support. Wewe uliona? Wewe uliona?
Si clear.
No, clear nini? Forward, clear forward. Forward. Kwa hiyo kwa Simba ndo VAR ipo. Kwa Yanga VAR imezima. Si ndio? Kwa Simba VAR ipo.
Kwa matukio yapi ambayo wenyewe mnataka kwenda kuangalia?
Matukio mangapi tumeyaona mechi inakosi, kuna mchezaji kachezewa lafu na Maxi. Ni kadi nyekundu kabisa live, lakini kuona. Sisi tumekabaka kaenda kamlalia mtu mpaka kavunjika mguu. Kavunjika mtu mguu. Mtu kavunjika mguu. Baka. Ah, kavunjika mguu lakini hajaenda. Mimi nimeona lakini hajaenda kwenye VAR.
Mtu kavunjika mguu.
Kavunjika mtu mguu, sema kosa ameamua kunyamaza, lakini mtu hajaenda kwenye VAR. Lakini sisi Simba tunakamiwa. Sisi tunamwachia Mungu. Sisi tunacheza mechi tunashinda, tunachukua alama zetu tatu kila mechi. Basi kuishi naye. Nashukuru.
Ndio, wakae kimchambuko. Huyu ya nani? Tupe hapa kaka.